Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi chetu cha Tafsir al-Ashr al-Akhir ambacho kitabu hiki kinakuja kukuelezea mambo mbalimbali, kwanza tafsir, kisha masala ya ahkam katika tauhid, katika akhlaq, lakini pia masala ya tahara na masala ya swala. Ndugu yangu katika imani, tulizungumza katika kipindi kilichopita kuhusiana na swala zima la udhu na namna ya kutawadha, na leo insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda tutaendelea kuzungumzia masala yanayoambatana na udhu. Kipengele ambacho tulichosimama tulisimamia katika kuzungumzia makruhati aludhu, mambo ambayo ni karaha kuyafanya wakati wa kutawadha, na jambo ambalo ni karaha ukilifanya hupati dhambi, na ukiliacha pia ukiliacha unapata thawabu. Ukilifanya hupati dhambi, lakini ukiliacha unapata thawabu. Miongoni mwa makruhati alwudhu hapa amesema alwudhu bima'in baridin au har, ni mtu kutawadha kwa maji ya baridi sana ambayo mtu pengine kaweka kwenye friji, au maji yenye moto sana, maji yenye baridi sana au maji yenye moto sana. Kuna tofauti baina ya maji yenye vuguvugu na maji yenye ubaridi wa kawaida. Kuna maji ambayo yana baridi labda pengine yamewekwa kwenye friji au yamechanganywa na maji ya baridi yaliyowekwa kwenye friji, au maji yana moto kiasi kwamba ukiosha viungo vyako unakuwa unaungua. Katika hali zote mbili, kwa nini nimekuja ni karaha? Ni kwa sababu yanaondoa ule utulivu katika kutawadha. Yani yale maji unapoweka kwenye ngozi yako unasisimka, ima kuungua au kusikia ganzi ya baridi. Kwa hiyo kitendo hicho katika kutawadha unakuwa hupati raha, hupati utulivu, ndio maana ikawa ni makruhu. Kwa hiyo mtu aache kwanza maji yapoe, yakishapoa yakawa katika hali ya kawaida ambayo hayaunguzi, ndipo ambapo anapoweza kutawadha kawaida. Na jambo lingine katika mambo ambayo ni makruhu ni kuzidisha kuosha viungo zaidi ya mara tatu. Yani katika kuosha viungo kunatakiwa kuwe mara tatu mara tatu. Kunaweza kuwa mara mbili, kunaweza kuwa mara moja. Inategemeana na wingi wa maji na jinsi ambavyo maji yanaweza yakatosha. Ikiwa maji ni madogo, unaweza ukatumia kuosha viungo mara moja mara moja. Na kama maji ni mengi, basi utakamilisha kuosha viungo mara tatu. Tatizo ambalo linapokuja ni pale ambapo unapozidisha kuosha viungo zaidi ya mara tatu. Ukizidisha kuosha viungo zaidi ya mara tatu, hiyo inaingia katika makruhu, ingawa kwamba inafaa kufanya. Ukiosha zaidi ya mara tatu ni sahihi na inajuzu, lakini ukiishia kwenye kuosha mara tatu tu bila kuongeza, hiyo ndiyo inayotakiwa na unapata thawabu nyingi tu katika kufanya hivyo. Kwa hiyo Muislamu ajitahidi kusimama katika mipaka ambayo sheria yetu ya dini imeweka. Kisha ndugu zangu katika imani, miongoni mwa karaha pia ambazo miongoni mwa jambo ambalo sio karaha na ni halali ni mtu kujifuta na taulo baada ya kutawadha, ima kutumia vile vitambaa vya manadil au anjif au vile vitambaa maalum kwa ajili ya kuoshea viungo. Kuna watu baada ya kutawadha wanakuwa wameviweka. Siku hizi kuna mashine ambazo ukimaliza kutawadha unaweza ukajikausha kutumia hizo mashine au kutumia taulo. Zote hizi ndugu zangu katika imani, inajuzu mtu kufanya hivyo baada ya kutawadha. Na kuna jambo ambalo tunakumbusha katika upande wa udhu ni kwamba mtu anapofanya atamadhmudh, anapoingiza maji mdomoni, inatakiwa ayazungushe yale maji mdomoni alafu ndio ayateme. Vile vile katika maji puani, ayapandishe maji yaingie kwenye pua alafu ayatoe. Kuna baadhi ya makosa ambayo yamekuwa yameenea, yani mtu anaweka maji mdomoni anatema hapo hapo, au mtu anapandisha maji puani lakini yanafika tu hapo. Kuna mwingine anagusa pua tu basi anakuwa al-istinshaq maana yake ni kupandisha maji puani, yani yale maji yaingie ndani ya pua alafu mtu ayapenge au ayatoe. Huko ndiko kuweka maji mdomoni na kupandisha maji puani. Haya ni katika mambo ambayo watu wengi wameghafilika na jambo kama hili. Kwa hiyo ni wajibu kwa kila Muislamu aweze kuzingatia haya na ajitahidi ndani ya kutawadha kwake aweze kutawadha vizuri. Akitawadha vizuri anapata thawabu nyingi na makosa yake au madhambi yake yanaondoka. Pia ndugu zangu katika imani, baada ya kuzungumzia sifa ya udhu, tunaingia moja kwa moja katika jambo lingine ambalo linakaa nafasi ya udhu, nalo ni almashu ala alkhuffain, kupaka juu ya hofu mbili. Kupaka juu ya hofu mbili ni nini? Maana ya hofu? Hofu ni mfano wa kiatu ambacho kinachotengenezwa na ngozi, kinavaliwa wakati wa baridi. Mara nyingi kinavaliwa wakati wa baridi. Ile inaitwa hofu na inasimama nafasi ya hofu soksi zile nzito ambazo hazionyeshi mguu au kisigino au maumbo ya mguu, na soksi na kiatu ambacho mtu labda kavaa soksi alafu akavaa kiatu labda kama yale mabuti ya jeshi na mabuti ya wakulima na mambo mfano wake. Kwa hiyo hii soksi na hayo mabuti yanakaa au yanakava pia nafasi ya hofu, bimaana hukumu yake inakuwa ni moja. Kwa hiyo pia katika kitabu chetu hiki kumezungumziwa masala ya khuffain. Hapa anasema al-khuf libasun, ni vazi, alqadam ya mguu, min jildi, inayotengenezwa na ngozi, wa nahwihi, na mfano wake. Fa in kana min sufin wa nahwihi sumia jawraban, ikiwa material aliyotengeneza kile kiatu yametokana na sufi, basi hiyo inaitwa socks. Na walmashu alaiha jaizun fi alhadath alasghar faqat, na kupaka juu ya hofu inajuzu, lakini iwe kupaka katika ile hofu ni kutokana na hadathi ndogo ambayo haimwajibishi mtu kuoga. Lakini ukipata na hadath ambayo inakulazimisha uoge, wakati huo sasa inabidi ile hofu uivue au soksi uivue uanze upya. Kisha ndugu zangu katika imani, wayajuzu almashu bishuruti, na inajuzu kupaka juu ya hofu, kiatu hicho kilichotengenezwa na ngozi au buti au soksi, inajuzu kupaka juu yake kwa masharti. Sharti la kwanza katika hayo masharti, lubsul khuffaini ala taharatin kamila, uwe wakati unaivaa ile hofu au unavaa ile socks au unavaa lile buti, uwe tayari ulikuwa na udhu. Tena udhu wenyewe uliokamilika, bimaana utawadhe, baada ya kutawadha ndio uvae ile socks au uvae lile buti au uvae ile hofu. Ukishavaa tayari, wakati huo una udhu, ikitokea mfano ukatokwa na upepo sehemu za siri, au ukaenda kujisaidia haja kubwa au haja ndogo, au kafanya kitu chochote ambacho kinachotengua udhu katika vile vitenguzi vya udhu, wakati huo sasa unatakiwa utawadhe tena. Wakati unapotawadha tena unatakiwa kupaka juu ya hofu. Na swala la kupaka, wapenzi watazamaji, ni kwamba maji yako haya, yani mikono yako hii, wakati yale maji ambayo yako kwenye jagi au kwenye bomba, unachukua maji unaroanisha mikono yako, alafu unayakunguta, kuna baki na athari kwenye viganja vyako, unapaka pale juu, sio huku chini pa kukanyagia, unapaka pale juu ya socks mara moja, na unapaka mguu mwingine bila kuchukua maji mapya juu yake. Huko ndio kupaka juu ya hofu. Na huku ndugu zangu katika imani, kunawakilisha na kunathibitisha ni jinsi gani dini yetu ya Uislamu ilivyokuwa nyepesi na ilivyokuwa haihitaji mtu kupata uzito ndani yake. Hilo ni sharti la kwanza, yule ambaye anayepaka juu ya hofu awe alizivaa zile hofu akiwa katika tahara iliyokamilika. Na sharti la pili, kisha sharti la pili, antakuna tahiratan bilma, antakuna taharatahu bilma, iwe alitawadha kwa kutumia maji, isije kuwa alitawadha kwa kutumia kutayammam. Mtu akitawadha kwa kutumia maji kisha akavaa ile soksi, ndipo inapompasa kupaka juu yake. Ama kama alitawadha kwa kutumia kutayammam, haijuzu kwake yeye kupaka juu ya hofu kwa tahara ya kutayammam aslan, kwa sababu kutayammam hakuhitaji kupaka juu ya hofu, hakuhitaji kupaka juu ya miguu. Kutayammam unapaka uso na viganja viwili vya mikono na nyuma yake, yani viganja na nyuma, kama tutakavyokuja eleza inshallah. Sharti la tatu, satruhuma limahali lfarad, inatakiwa ile hofu uliyovaa au kiatu ulichovaa au soksi ulizovaa ziwe zimestiri ile sehemu ni ambayo ni ya wajibu kupaka, ni wajibu kuosha kwa maji. Tuchukulie mfano mtu anatawadha, sehemu ambazo zinazotakiwa kuosha mguu ni kuanzia kwenye incha za vidole vya miguu kuja na chini ya kikanyagio mpaka kwenye zile fundo mbili za miguu zile. Kwa hiyo ile soksi inatakiwa iwe imezipita zile fundo mbili za miguu, iwe imepita. Au kama ni kiatu ambacho unachopaka juu yake, liwe ni buti ambalo ni refu limepita ile sehemu ya kupaka, ile sehemu ya kuosha kwa maji. Na vile vile kama labda pengine umevaa hofu, isiwe ile hofu imestiri kisigino peke yake, iwe ile hofu ni ndefu na imepita ile sehemu ya kuosha kama utakuwa unatawadha kwa kutumia maji. Kwa hiyo hiyo ndio sharti. Bimaana ikiwa kama soksi imetoboka, kisigino kinaonekana, wakati kama huo haijuzu kupaka juu yake, labda kama itakuwa tobo ni kadogo sana ambako kuonyesha kisigino sio kwa moja kwa moja, ni kwa mbali, hiyo haina tatizo. Na wakati huo unapaswa kutafuta soksi nyingine ambayo utakayoivaa itakayostiri mguu wote. Sheria kama hivi imeweka kwa ajili ya kufanya wepesi, hasa katika nyakati za baridi kali au mtu anasafiri. Kwa hiyo ile kwamba vua viatu vaa inakuwa ni uzito kwake yeye. Kwa hiyo sheria ikamwambia kwamba wakati wa kuvaa vile viatu vyake avae akiwa na tahara, alafu akitaka kutawadha tena, labda udhu umetenguka kwa hadathi ndogo ambayo sio ya kuoga, basi atapaka juu yake. Vile vile miongoni mwa masharti, sharti la nne, ibahatahuma, kwamba vile alivyovivaa vile viwe ni vya halali, visiwe vina najisi ndani yake, labda kiatu kimetengenezwa na ngozi ya nguruwe, ngozi ya mbwa au ngozi ya mnyama ambaye asiyeliwa, wakati huo ile inakuwa ni najisi. Kisha taharatu ainaihima, iwe ni tahir, iwe ni tahir. Kama ni soksi isiwe ina najisi, kama ni kiatu kisiwe kina najisi, viwe ni vitu ambavyo viko tahir. Mtu anaweza kujiuliza kwamba sasa kama kiatu kinakanyaga chini lazima kitakuwa na najisi. Hayo maneno sio kweli. Sio kila sehemu inapokanyaga kiatu kwamba ina najisi, isipokuwa najisi ni sehemu ambayo imetokea lile imepatikana ile sehemu penye najisi. Kwa hiyo lau kama kiatu kikakanyaga pale penye ile najisi, hapo sasa inakuwa imezua najisi. Lakini kama itakuwa kile kiatu hakijakanyaga sehemu ile, imekanyaga michanga ya kawaida, hiyo yote haina neno, kwa sababu ardhi yote ni tahiri na ni safi, isipokuwa zile sehemu chache ambazo zimeainishwa kuwa zina najisi. Na vile vile pia kuingia chooni haina maana kwamba ni najisi. Kuingia chooni haina maana kwamba eti kwamba mtu kiatu kikanyaga chooni kinakuwa na najisi. La, labda kama kitakanyaga kwenye ainun najasa, kama ni mikojo utatakiwa kukiosha, au ni haja kubwa, kinyesi kikubwa cha mwanadamu, wakati huo unatakiwa kuosha. Au imekanyaga kinyesi cha nguruwe au kinyesi cha mbwa, hapo unatakiwa kuosha. Kwa hiyo kabla hujapaka juu yake uhakikishe kiatu chako kiko safi. Na ndio maana sheria imejuzisha kuswali na viatu, sio katika misikiti ambayo yenye mazulia ya kisasa, makapeti, lakini ni kama mtu labda pengine amevaa mabuti akaenda shamba, muda wa swala ukafika, sio lazima yeye kuvua vile viatu, ataswali navyo huko shambani. Au mtu anaswali uwanjani, ameenda kufanya mazoezi, swali kamkuta amevaa mabuti yake na amevaa na soksi, kwa hiyo ataswali na viatu vyake kama kawaida, wala hamna tatizo. Na nas imekuja kwa sababu wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam kulikuwa kuna simenti misikitini au tiles katika misikiti au mazulia ya kifahari ya kisasa kama ambayo yamo katika misikiti enzi hizi za sasa. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na swali na viatu vyake, na masahaba walikuwa na swali na viatu vyake na viatu vyao. Siku moja Mtume alikuwa na swali na viatu, baadaye Jibril alayhi salam akaja kumwambia kwamba vile viatu anavyoswali navyo vina najisi, kwa hiyo avivue. Mtume alayhi salatu wasalam akavua viatu vyake wakati yuko kwenye swala, akaviweka pembeni. Masahaba walivyomuona Mtume amevua, na wao wakavua kuona kwamba labda imeharamishwa mtu kuswali akiwa na viatu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya swala akawageukia masahaba na akawauliza, kwa nini mmevua viatu? Wakasema, tumekuona wewe Mtume alayhi salatu wasallam umevua, na sisi tukaona tuvue kwa sababu tumeamrishwa kukufuata. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hapana, mimi nimejiwa na Jibril akaniambia kwamba kiatu nilichokivaa chini yake kilikuwa kina najis, ndio maana nikavua na nikaweka pembeni. Kwa Kwa hiyo bado hadithi hii ambayo tumeizungumza kuhusiana na tukio la maswahaba kuvua viatu vyao inaonyesha jinsi gani walivyokuwa tayari kumtii na kumfuata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hali na namna yoyote, mpaka wakiwa katika swala. Lakini pia sio hivyo, ni kwamba inajuzu kuswali na viatu katika hali ambazo tulizozizungumza, lakini usije ukavaa mabuti yako ukaingia kuswali kwenye msikiti ambao una kapeti safi, utatolewa na bakora, baadaye utakuja kuwalaumu watu. Haitakiwi. Kwanza ni utovu wa nidhamu kuingia katika msikiti uliotandikwa vizuri na kapeti za kisasa, kapeti nzuri, mikeka mizuri, mirago mizuri, alafu ukaingia na mabuti yako eti umesikia kwamba inajuzu kuswali na viatu. Inajuzu kuswali na viatu sehemu ambayo sio yenye kapeti kama hiyo tuliyozungumza. Badala yake ukiingia hivyo utakuwa umeenda kuchafua, na dini yetu ya Uislamu haitaki mambo kama hayo. Sharti la tano tumeshaizungumza. Na mwisho kabisa ndugu zangu katika imani, katika mlango huu wa kupaka juu ya hofu kuna tanbihati, yani kuna baadhi ya mambo ambayo ni muhimu kuyafahamu. Ni kwamba lam yakuni nabiyu sallallahu alaihi wasallam, hakuwa mtume alayhi salatu wasallam yatakallafu dhidda halihi allati alaiha qadamahu, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam hajikalifishi kuwa katika hali ambayo anayo, bali alikuwa anaenda na mazingira ambayo aliyokuwa nayo. Kama ana viatu anavaa, wakati mwingine anaswali bila viatu. Kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo jambo lazima mtu alijue. Kisha katika masala ya kupaka hofu, kupaka juu ya hofu, Muislamu anapaswa ajue kwamba hiyo ni rehma ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuletea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili umma usipate shida, usipate dhiki, hasa katika utekelezaji wa ibada katika mazingira ambayo yana utata au yana shida, kama vile kuna baadhi ya sehemu kunakuwa na baridi kali, mfano kama mikoa ya Iringa, Mbeya, Njombe huko, mikoa kama ya Kilimanjaro, Arusha, kwa sehemu kama za Tanzania, lakini na sehemu zingine zozote duniani ambazo zina shida, zina baridi kali. Kwa hiyo mtu kuwa unavua viatu, unavaa, unavua viatu kidogo inakuwa ni mtihani kwa Muislamu, kunakuwa kuna kama uzito. Kwa hiyo sheria yetu ya Uislamu ikaweka sheria kwamba inafaa mtu akapaka juu ya viatu vyake au juu ya soksi zake au juu ya hofu zake kwa ajili ya kujiepusha, kwa ajili ya kuepusha uzito wa kuvaa viatu na kuvua na kuosha miguu, lakini kwa sharti kama tulivyozungumza, iwe amevaa vile vitu vimekidhi masharti ambayo tuliyoyasema. Kisha ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo pia yanaingia katika hukumu ya kupaka ni baadhi ya nguo ambazo zinazovaliwa ambazo sio viatu wala sio soksi wala sio hofu, lakini vitu hivi au nguo hizi zinavaliwa katika sehemu ambazo zinapaswa au zinatakiwa mtu wakati wa kutawadha azipitishie maji. Nazo mavazi kama hayo ni kilemba au ushungi ambao anaovaa mwanamke. Ni nguo za aina mbili, kilemba ambacho anachokivaa mwanaume au ushungi ambao anauvaa mwanamke. Ushungi unaingia ndani yake kufunga kichwa nywele zisionekane. Mwanamke anaweza kuvaa au mwanaume pia na yeye anaweza kavaa kilemba chake. Nguo hizi mbili pia mtu anapovaa kichwani akiwa na udhu, basi inajuzu wakati udhu wake utakapotenguka anaweza akapaka juu yake, anaweza akapaka juu yake. Na asema yajuzu almasu alaiha bishuruti, inajuzu kupaka juu ya imama kilemba au kitambaa ambacho mwanamke amekifunga, hasa katika baadhi ya sehemu ambazo wanawake wanafunga vichwa vyao, wanavilemba wenyewe wanafunga kwenye vichwa, vinakuwa vimekaza. Kwa hiyo inajuzu kupaka juu yake kwa masharti yafuatayo. Sharti la kwanza, antakuna lirajulin, kiwe kile kilemba ni cha mwanaume, kile kiwe kilemba ni cha mwanaume. Sharti la pili, antastura al-amama, antastura al-mu'tada min ar-ra's, kiwe kile kilemba kimefunika, kimestiri sehemu zote za kichwa, kimestiri sehemu zote zilizozoeleka za kichwa, ambazo huwa kilemba ukifunga sehemu hizo lazima zisionekane. Sharti la tatu, an yakuna almashu min hadathin asghar, iwe sababu ya kupaka juu yake ni kwa sababu ya kupatwa na hadathi ndogo. Hadathi ndogo ni kama tulivyozungumza juu kwa katika kipindi katika mwanzo, kama tulivyozungumza mwanzo, ima ni kutokwa na upepo au kutokwa chochote katika moja njia mbili, mbele na nyuma, kisha udhu ukawa umeharibika.
Wakati huo mtu anatakiwa atawadhe, udhu wake unakuwa umeharibika kwa sababu ya hiyo hadathi ndogo. Sharti la nne, antakuna taharatun bima, iwe anajitaharisha kwa maji. Iwe anajitaharisha kwa maji. Huu ulikuwa ni upande wa vazi la kilemba kwa mwanaume. Ama vazi la kilemba kwa mwanamke kuna masharti gani? Asema yajuzu almasu alaiha bishurutin, inajuzu kupaka juu ya kilemba cha mwanamke aliyejifunga kitambaa kichwani kwa masharti yafuatayo. Sharti la kwanza, anyakuna limraa, kiwe kile kilemba ni cha mwanamke. Na sharti la pili, anyudara min tahti alhalaqa alhalq, katika kukivaa kile kilemba cha mwanamke awe amekifunga kile kilemba alafu kimepita mpaka kwenye koo lake, amekifunga kile kilemba mpaka kwenye koo lake, kama vile tunavyoona kina mama wanavyovaa ushungi, wanavyovaa ushungi unakuja unafungwa mpaka kwenye koo, mpaka kwenye koo la mwanamke. Kwa hiyo akifunga kama hivyo, na wakati anakifunga kile kilemba chake alikuwa amekifunga akiwa na udhu. Kwa hiyo wakati anapotaka kutawadha inajuzu kupaka juu yake badala ya kukifungua na nini. Wenyewe ni wataalamu wa kuvifunga, twaona jinsi gani akina mama kezetu, dada zetu, mabinti zetu wanapojifunga vile vitambaa vyao. Kwa hiyo sheria nayo imewaangalia kwa jicho la huruma, kukivua pengine wakati wa kukivaa akapata shida, kakaa kwenye kioo pengine masaa mawili anafunga kilemba tu kutengeneza hii ikae wapi, hii ikae wapi. Lakini nitoe tu angalizo ni kwamba pamoja na kufunga vilemba vyote, wakati unapotoka kwenda katika sehemu ambapo kuna mchanganyiko wa wanaume na wanawake, basi na kilemba chako unatakiwa uvae niqab, ufiche uso wako, ufiche maumbo yako, ufiche urembo wako, ufiche dhahabu zako, kwa sababu wale watu wa pembeni kukuona wewe mwenyewe kwanza uliyevaa vile unapata dhambi, lakini na wao wanapotamani wanapata madhambi. Lakini pia zinaa ya macho ni kutizama, na hivyo kwamba inatakiwa mwanamke ajifiche, ajistiri ili vitu hivyo visionekane. Ama akiwa nyumbani haina tatizo, anaweza akavaa kama hivyo, kwa sababu kuna babake, kuna kaka zake, wote wale ni watu ambao ni maharim, hawawezi kumuoa. Na ama mwanamke akiwa na mume wake, basi vyovyote atakavyovaa anapata thawabu, hata kama akitembea bila kuvaa nguo zozote, kwa sharti kusiwe kuna watu pale nyumbani, iwe ni yeye peke yake na mume wake. Kwa hiyo wanaweza wakavaa hata chumbani wako utupu kabisa, hata hawajavaa nguo zozote, ikiwa wanakusudia kuburudika na kupata starehe, pia ni ibada kwa wao na wanapata thawabu. Sharti la pili miongoni mwa masharti ya kupaka kwenye kilemba cha mwanamke anyudara. Sharti la pili tumeshazungumza. Sharti la tatu, anyakuna li hadathin asghar, iwe sababu ya kupaka au sababu ya kutaka kutawadha ni kupatwa na hadathi ndogo kama tulivyozungumza kwa mwanaume. Sharti la nne, antakuna taharatun bima, iwe anataka kujitaharisha kwa kutumia maji. Na sharti la tano, an yastura almu'tada min arras, iwe kile kilemba kimestiri sehemu zote ambazo zilizozoeleka za kustiri katika zilizozoeleka katika kupaka juu ya kichwa. Bimaana sehemu ambazo unapaka kichwani ndizo ambazo ziwe zimestirika, lakini kwa mwanamke kile kilemba chake kiwe kimekuja mpaka katika shingo. Kisha ndugu zangu katika imani, baada ya kusoma hayo yaliyotangulia, tuna muda wa kupaka juu ya vitu kama hivyo. Labda pengine mtu anapaka mpaka lini? Ina maana siku zote au inakuwaje? Sheria imelinda pia kumfahamisha Muislamu kwamba ajue iwapo kama anataka kupaka juu ya hofu au juu ya kiatu au juu ya socks au juu ya kilemba au juu ya kilemba cha mwanamke, kuna muda maalum ambao umewekwa, na huo muda ni usiku na mchana kwa mtu ambaye sio msafiri. Mfano, umevaa soksi zako asubuhi, ukiwa na udhu, au kavaa mabuti asubuhi ukiwa na udhu, au kavaa hofu asubuhi ukiwa na udhu, au kavaa kilemba ima ni cha mwanaume au cha mwanamke, ukiwa sio msafiri, basi unatakiwa kutumia ofa ya kupaka juu ya soksi, juu ya hofu na juu ya buti na juu ya kilemba kwa muda wa masaa 24, yani usiku na mchana. Usiku na mchana una uhuru wa kuvaa, wa kupaka juu ya ile hofu, kwa sharti usivue zile soksi, usivue kile kiato, usivue ile hofu au usivue kilemba chako. Kwa hiyo ukiwa umezivaa ukiwa na udhu, unaruhusiwa udhu utakapotenguka wakati wowote au utakapotawadha muda wowote, Miguu yako huioshi, badala yake unapaka juu yake, au kichwa huvui kilemba, badala yake unapaka juu ya kilemba kwa muda wa usiku na mchana, yani masaa 24. Ama kwa mtu ambaye ni msafiri anayesafiri kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, basi mtu huyo anaruhusiwa kupaka na kutumia ruhusa hiyo kwa muda wa siku tatu na masiku yake na usiku yake, yani bimaana asubuhi na jioni, hiyo ni siku moja, asubuhi na jioni, yani afwan, sio asubuhi na jioni, mchana na usiku, mchana na usiku mara tatu. Kwa hiyo ni siku tatu ambazo atakazozitumia mtu ambaye ni msafiri. Miqdaru ma yumsahu min alkhuffaini aktharu a'lahu min asabi'i rijlaihi ila saqihi. Hili nadhani tumelizungumza, ni namna gani mtu ambaye anayepaka juu ya hofu anapaka. Ni kwamba huu ni mguu, huu ni mguu, kwa hiyo atapaka kuanzia mwanzo wa vidole vyake vya miguu kwa juu, juu yake, sio kwenye vikanyagio au kwenye sehemu, kwenye unyayo, sio huku. Mtu atapaka juu yake kuja kwenye muundi wa mguu, kuja kwenye muundi wa mguu. Kwa hiyo ni kitu rahisi sana na bila kuwa na maji mapya. Kuna mtu kila mguu mmoja anauchukua maji mapya, yaani unachukua maji alafu unajikunguta unapaka, alafu unachukua maji tena. Hii ni makosa, hii haifai. Kinachotakiwa ni kwamba yale maji mamoja, yani kule kuchukua kujilowanisha kwa mara moja ile miguu, basi huko kunapaka mguu huu na upaka na unapaka na mguu mwingine kwenye soksi vile vile na kwenye kiatu vile vile na kwenye hofu na kwenye imama. Hiyo ndio namna ya kupaka. Kisha ndugu zangu katika imani, kuna faida hapa ambayo mtunzi wa kitabu ametuwekea, ni kwamba man masaha fi safarin thumma aqama, yoyote ambaye atakuwa ni msafiri, labda pengine umetoka Tanga ukaenda Dar es Salaam, au umetoka Dar es Salaam ukaenda Kigoma, au umetoka Dar es Salaam ukaenda Mwanza, ukaenda Nairobi, ukaenda Kampala, ukaenda Kongo, ukaenda Bujumbura Burundi, Rwanda huko, almuhimu ukasafiri kisha ukakusudia sasa ukae kabisa, usiwe msafiri. Maana kuna mtu ambaye ni msafiri anabaki kuwa katika hukumu ya usafiri kwa muda ambao amekaa ile sehemu alipofikia na atarudi, wakati ule bado yuko katika ofa ya safari. Lakini kama mtu ataamua kwamba nimeenda sehemu, mimi nakaa kabisa, sitaondoka. Kwa hiyo mtu mwenye hali kama hiyo, au fi hadharin thumma safara, au alikuwa amevaa zile hofu, anatumia ofa ya kupaka kwa muda wa masaa 24, lakini baadaye akapata emergency ya kusafiri akaondoka. Au shaka fi ibtida'i almashi, au akatilia shaka kwamba nimeanza saa ngapi, nimeanza lini. Kwa hiyo mtu kama huyu hukumu ya kupaka itageuka kutoka katika safari na kuwa katika hukumu ya muqim. Yani hukumu ya muqim ni kwamba atachukua hukumu ya mtu ambaye sio msafiri. Kwa hiyo akivaa viatu vyake na soksi zake, akavaa labda pengine hofu, akavaa kilemba kama ni mwanaume au mwanamke, atapaka juu yake kwa muda wa masaa 24. Kisha ndugu zangu katika imani, kuna jambo lingine ambalo linaambatana na kuosha juu ya linaambatana na kuosha na kupaka juu yake, ambalo ni kitu kinachoitwa aljabira. Aljabira ni muhogo au inaitwa jip. Jip ni mtu kama amevunjika, anapelekwa hospitali, anawekewa lile jichokaa lile ambalo linatumika kwa ajili ya kunyosha na kuunganisha viungo kwa mtu ambaye kapata kreki ya kuvunjika. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi. Bila shaka tunawaona jinsi wanavyokuwa wamefunga. Kwa hiyo mtu kama anaudhu na amevaa hiyo jabira, hukumu yake ni kwamba atapaka juu yake, na atapaka juu yake kwa masharti. Sharti la kwanza, an yakuna muhtajan ilaiha, iwe inahitajika kuwekewa lile jabira. Kwa hiyo akiwekewa lile jabira atapaka juu yake. Na sharti la pili, an la tataadda maudhu alhaja, isiwe limepita sehemu ambayo inayotakiwa yenye haja ya kupakwa, labda pengine ni kuoshwa kwenye mkono na nini, atapaka juu yake. Jambo la tatu, an yuwalia baina almashi alaiha wa baina baqi aladhai fi alwudhu'i, awe yani afatishe kupaka katika lile kupaka lile jipu ambalo amewekewa moja kwa moja na viungo na kutawadha kwa kawaida. Bi maana kama anaosha uso, baada ya hapo anaosha mkono wa kwanza wa kulia na lile jabira liko kwenye mkono wa kushoto, asimalizie viungo vingine alafu ile akapaka mwisho, na ile pia apake kama vile alivyoosha viungo vingine. Na sharti haya ni masharti matatu ya kupaka juu ya jabira. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atuafikishe kufanya yale ambayo anayapenda na kuyaridhia. Lakini pia ndugu zangu katika imani, tumefaidika vitu vingi, tumesoma vitu vingi, tutarajia tutakuwa tumeviweka katika maisha yetu na tumevihifadhi na tuwe tayari kwa ajili ya kuvifanyia kazi. Wapenzi watazamaji, nikualike tena katika kipindi kinachokuja. Tunasema subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.